Swali ambalo unafaa ujiulize wewe. Ni mara ngapi umesema haiwezekani badala ya kusema Mungu anaweza? Ni mara ngapi ulisema haiwezekani badala ya kusema Mungu anaweza? Namba 2. Kwa hizo pointi tatu kuu. Namba 2. Viongozi ni waonaji, wanaona mbele ya wakati. Wanaona mbele ya wakati. Kuona mbele ya wakati ni kwamba ni kuona kabla ya mambo kutukia. Ni kuona kabla, ni kuona mambo mbele. Wanaona mbele ya wakati. Kiongozi anaona kesho na anasema tunaenda, wakati wengine wanashaka. Kiongozi anaona kesho iliyo bora. Kiongozi anaona kesho iliyofanikiwa. Kiongozi anaona kesho ushindi. Wakati wengine wanaona shaka, yeye anasema tunaenda. Tunaenda. Kiongozi hapo tu namba 2, anaandaa watu kwa kile kinachokuja. Anaandaa watu kwa kile kinachokuja. Anaandaa watu kwa kile kinachokuja. Mfano ni Yusufu. Aliona njaa miaka 7 kabla. Yusufu aliona njaa miaka 7 kabla na akaambia mfalme, nini mfalme, ilikuwa wakati mfalme
Kwa mfalme
Hebu soma Mwanzo 41. Mwanzo 41 25 mpaka 36.
Mwanzo 41 mstari wa 25. Anasema Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja.
Yes.
Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibu. Anasema wale ng'ombe saba wema.
Aya, wacha tuachie tu pale. Muotaji ndoto ni Farao, si ndio? Farao alijua maana ya ndoto.
Hapana.
Wakati ambapo Yusufu alikuja, Yusufu aliona nini? Njaa miaka 7 mbele, si ndio? Farao mwenyewe alikuwa haelewi. So inamaanisha bila Yusufu Farao yuko gizani, si ndio?
Yes, sir.
Lakini wakati Yusufu anakuja akaona kutokea kwenye hiyo ndoto na akasema A B C D. Tuko pamoja? So kiongozi unafaa uone. Unajua, mfano mtu anaweza kuota ndoto kwenye kundi lako, lakini akikuletea hiyo ndoto muulize swali moja. Wewe wakati umeota hii ndoto unaona nini? Kuwa mtu wa mwepesi wa kuuliza maswali. Umeleta ndoto ni sawa, lakini wewe unaona nini kwenye ndoto? Anakuambia naona mauti. Alafu unamwambia mimi naona uzima, si ndio?
Yes, sir.
Naona kitu chema. Wakati wengine wanaona tofauti, wewe unaona tofauti, si ndio? Uko wapi? Kwa namba 2 ama namba 2?
Yeah.
Anaandaa watu kwa kile kinachokuja. Unakumbuka wakati wa nabii fulani alitabiri wakati wa kina Paulo kwamba kutakuwa na njaa, si ndio?
Ile Agabus.
Yeah. Akatabiri. So wakati baada ya kutabiri, si Paulo akaandaa changizo fulani, si ndio?
Yeah.
Kwa ajili ya wakati ule. So unaandaa watu kabla.
Hata Yesu akiwaambia vile hekalu itabomolewa, sema walio wapi wakimbilie.
Yeah. Yeah, aliwaandaa mapema. Unaona? Na akaambia heri atakayevumilia ataokoka, si ndio? Atakayevumilia mpaka taka ya mwisho ataokolewa. Wokovu ule wa mwili tu. Kwa sababu sasa vita nini, watu kuuawa na hivyo hivyo. Yule atavumilia ataokolewa kutoka katika hiyo hatari. So anaandaa watu kwa kile ambacho kinakuja. Swali ni Ni maono gani Mungu amekuonyesha ambayo unahitaji kuyasema? Ni maono gani ngapi? Ni maono gani Mungu amekuonyesha ambayo unahitaji kuyasema? Watu wengine wakiona unajua wananyamaza tu. Hawaongei. Kaa tu naye. Unajua ni vile hujui hatari ya kukaa naye. Hatari ya kukaa naye ni kwamba haiwezi tukia. Haleluya. Maana usemi, unasema ndio itokee. Unajua maneno yana nguvu. Aya. Mnajua uchawi ni maneno.
Yes, sir.
Hakuna uchawi bila maneno. Uchawi bila maneno hauna nguvu.
Hakuna mchawi bubu.
Ya, hakuna mchawi bubu. Ha? Ni kama hata kama wewe ni mwamini, unahitaji kutumia kinywa chako vizuri. For example, Moka nikisimama hapa niseme hautafanikiwa, maisha yako itakuharibikia, alafu wewe unasema mimi niko ndani ya Yesu, nimemwachia Mungu hiyo, wewe itatukia. Hata unaweza kuwa na marafiki mlikuwa mnatembea kimoja, mkakosana, wakasema asifanikiwe, hiyo kazi yafutwe, mambo yake yaharibike. Alafu wewe una kasi, unakula sima, unasema hii nimemwachia Mungu. Ngojea uone.
Mtetezi wangu anaishi.
Ati mtetezi wangu anaishi. Maana maneno ni silaha katika ulimwengu wa roho. Haya maneno yanakuja kwako kama silaha, yatakufuruka, utaharibikiwa. So unahitaji na wewe kufanya nini? Kusima mishale za adui. Unasema mimi ni mbarikiwa, nitafanikiwa. Hakuna silaha
iliyofanywa kinyume changu
Yes. Na ulimi utakaofanya nini? Unakiri pia Maneno kwa maneno.
itahukumu. Hata Yesu mwenyewe akasema mimi ni nuru ya ulimwengu.
Yes.
Mimi ni mkate wa uzima.
Alafu lakini wewe kaa hapo unasema mimi najua mimi nimebarikiwa, hakuna kitu. Hii ni
Hakuna laana juu ya Yakobo.
Baki tu hapo. Mishale, maneno ni silaha katika ulimwengu wa roho. Yakija negative, yanakuja kukutunga, yanakushambulia.
Hii hata inaonekana vizuri wakati wa Goliathi na Daudi. Daudi hakuacha Goliathi akuwe mtu wa mwisho kuongea.
Yes.
Maneno ya mwisho alihakikisha mimi ndo nitaongea maneno ya mwisho.
Yeah. Na akamalizia kwa Bwana wa majeshi, Mungu aliye hai. Haleluya. So lazima utumie maneno yako vizuri. So wakati ambapo umeona maono ya kanisa, wewe unakaa umenyamasia. So ni maono mangapi ambayo ulihitaji kusema na hukuyasema? Na inawezekana wewe tu ndio umetukwamisha.
Mchungaji, niulize, na mtu akiona kitu alafu akuwa anaisema kwenye eneo tu lake la maombi, haambii watu, lakini unaisema kwenye eneo lako la maombi.
Ni bora kuliko kunyamaza. Yaani hatari kubwa ya maisha ya Mkristo ni kunyamaza. Mtu mnyamavu unakuwa umejiweka kwenye hali ya hatari. Itaweza furuka spiritually yako na maisha yako ya kawaida. Mradi umesema. Wakati umesema umeachilia hicho kitu. Maana ni kitu umetamka, unajua kusema hiki ni kitu umeona katika ulimwengu wa roho. Ninapokisema namaanisha sasa nataka kitokee katika ulimwengu wa damu na nyama. Lakini ukinyamaza kinakuwa hivyo hivyo katika ulimwengu wa roho. Sasa kuja kutukia, iwezi tukia. Malaika anakuja kwa Miriamu, si ndio? Maria, si ndio? Alinyamaza kweli jamani?
Hapana.
Alimwambia maneno hapa. Mariamu akajaribu kuleta upinzani, akaambiwa hakuna lisilowezekana kwa Bwana, si ndio?
Yeah. Akasema iwe kwangu.
Yes, akakubali mwisho wa siku. Na hiyo kwangu hivyo jamani. Mokan, maisha yako tu hapo ndio imekamatiwa. Bado hakuna laana hapa sasa. Laana tu ni wewe unajua. Unajua mtu anajirokanga tu mwenyewe.
Ni maneno mangapi wewe mwenyewe umeongea yanayokuhusu wewe negative wakati mambo haijakaa vizuri? Na wakati unaongeanga negative, hakuna siku unafika mahali unakanusha. Ndio sababu ukisikia hata mtu mwamini ufai kulekaleka. Wakati tu mtu anaongea jambo kwako na uone jambo hili ni negative, usisipe, kanusha hapo hapo. Wewe mwenyewe unaweza ongea maneno negative kwako mwenyewe. Unajua mtu anajiroka mwenyewe. Unaweza kujilaani mwenyewe. Unaongea mambo negative, alafu unaacha hivyo tu. Alafu unasema mambo itakuja kuwa mzuri.
Kama Job. Alisema kile nilichohofu. Yale ambayo alikuwa anaongea kwa uoga wake.
Yalitukia.
Yale yalitukia.
Wewe unakasirika, unasema hata afadhali nife. Sikiza. Wewe una duka lako mzuri, umepamba duka, umejaza vitu. Alafu rafiki anakuja anakwambia, mali, kiba, naona kazi mzuri. Alafu sasa wewe unafikiria ndio unyenyekevu, unamwambia, hata hapa hakuna kitu. Hapa ni kung'ang'ana tu.
Hii ni ndoto.
Yaani mjinga, wewe ni mjinga. Yaani wewe ni mjinga namba ya mwisho. Mpumbavu kweli kabisa. Yaani mtu hovyo. Hati unajua hapa ni kung'ang'ana tu. Hata hapa hamna kitu. Na duka limeshona. Bado useme namshukuru Mungu na ninaomba na kupokea kwamba hata hapa kwa jirani akikaa mbaya mbaya nitasongesha mpaka hapa. Ongea, ongea kwa duka. Mtu anakuja anasema, Mati, naona unaendelea vizuri. Naona duka linang'aa. Mwambie namshukuru Mungu. Hii ni kazi ambayo Mungu ananisaidia. Nina mwaka mmoja mbele, miaka miwili mbele, nataka nijenge hapa hivi, nataka nipanue hapa, nataka miaka 3 niwe na matuka mengine kama haya mawili.
Hallelujah.
Hivyo ndio mtu anaongea. Once umeongea yatatukia. Lakini ukisema kwamba unajua ni kung'ang'ana tu, aki utang'ang'ana. Ni mara ngapi wewe maisha yako wakati unaongea na mtu anakuuliza unaendeleaje, unamwambia bado tunang'ang'ana na maisha. Alafu una expect maisha itakuwa mzuri. Aki utang'ang'ana hivyo hivyo vile vile. Na mimi wanaambia mtu, nikisikia mtu anasema anang'ang'ana, naambia achana mambo ya kusema unang'ang'ana.
Hiyo imemaliza watu juu mostly hiyo ndio watu husema.
Yes.
Eh.
By the way, hata kila mtu ukiuliza mtu uko aje, niko poa, bado nang'ang'ana na hii life.
Ati bado niko pale pale.
Ati niko tu bado nang'ang'ana na life.
Wewe unajua mtu ambaye anang'ang'ana wewe.
Lakini by the way, hata mimi nasikianga ugumu kusema hiyo kitu. Kama mtu akiniambia
Lakini unakosa tu neno la kuweka, inabidi tu useme.
Lakini sasa unajua kuna venye hata mimi mwenyewe nikiongea mtu akiniuliza venye nasemanga nikuje nimwambie nataka kung'ang'ana, nasikianga hata ikuje kwa urahisi, nasikianga ugumu fulani kumwambia. Hata kama ni mtu tuseme alinitext message ananiambia, hii life ni kung'ang'ana tu. Namwambianga tia bidii. Na namwandikianga hapo chini tia bidii.
Mdomo. Maneno ni silaha. Unaweza tumia maneno kuandika. Na shida kuyafuta ndio shida. So watu wengi tunaongeanga maneno, lakini maneno yale huwa tunaacha tu. Alafu yaani unachukulia tu poa kwamba hayana athari. Yana athari katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
So wakati unaona kitu kwa kanisa, tamka. Sema kwa jina la Yesu, hili litatukia, hili tutaliona. Wakati mwingine hata umepata nafasi hapa ya kutuongoza hapa, tumia hiyo nafasi. Sema watu wa Mungu, tunamshukuru Mungu. Nimeona maono kubwa sana kwa ajili ya kanisa.
Nimeona tumeenda huku, nimeona tumepanuka huku. Sema kile umeona kitoke ndani ya moyo wako, achilia katika ulimwengu wa damu na nyama, ulimwengu wa mwili, ikuja kutokea kwa jina la Yesu. Unaona mtu atafanikiwa, wewe umenyamaza, unataka kumwambia.
Mchungaji, niulize, ukiwa umekaa mahali, kuna siku nilikuwa ninasoma maandiko hii ya mitume. Wakati nilikuwa nasoma nikaona wakati kabla Yesu sasa akawaambia mkae hapo Yerusalemu mngojee ahadi ya Bwana ikuje. Sasa nikaona wakati ahadi iliwakujia wakajaa Roho Mtakatifu wakaendelea kusema. So nikaona waliongezeka. So kwa hiyo harakati mimi nikiwa nimetulia tu sasa baada ya kumaliza kusoma, nikakuwa ninaona sasa ni kama hii kanisa yetu nikaona imepanuka. Nikaona sasa kuna vile umegawa watu, unaambia watu nyinyi mnaenda kuhubiri pande hii, nyinyi mnaenda kuhubiri pande hii. Si ati nilikuwa nimelala ama nimefanya, ni wazo tu ili nikujia na nikaona kanisa ni kubwa. Unatuma watu kulingana venye Yesu alikuwa anatuma watu, anaambia enendeni kwa mataifa mkaihubiri jina langu.
Kuna wakati tulijifunza hapa tukasema mara nyingi wakati ambapo watu wanaona vitu katika ulimwengu wa roho, wanapakingi tu kwamba ninawaza hii ni mawazo yangu ya kibinadamu. Na ndio sababu unahitaji kuwa very sensitive. Kuna mawazo ya kiungu wakati mwingine huwa inatokea kwenye maisha ya mtu. Unafaa ujue wakati hii ni mawazo ya kiungu, wakati hii tu ni nyanya nyanya zangu. Unajua. Bali kuna mawazo ya kiungu kama haya yanakuja, ni Mungu anakupepesha huo mzigo. Ni Mungu anakupepesha hiyo mimba. Speak it. Unaitamka kwamba ili itatokea. Wacha isiishie kwenye mawazo. Unajua ikiishia kwenye mawazo itapotea. Utaitoa wapi? Lakini ukiitamka ni rahisi sana, kwa sababu umetamka, masikio yako na Bwana imesikia. Mungu aulize, mtu anaandikaje kitu kwa moyo? Si ni kwa kusikia. So once umetamka, unaona ukishatamka kwa mdomo wako, masikio imechukua, imetransfer pia kwa moyo wako. So wazo limekuja, unalitamka, unalitoa kwa kinywa chako. Haleluya. Namba 3, kwa zile pointi kuu tatu, namba 3, viongozi ni waonaji. Wanaona uwezo katika watu. Wanaona uwezo katika watu. 1 Samuel 16:7. Bwana aangalii kama hiyo hata usisome. Mtu anaweza kujisomea tu. Tumesema wanaangalia uwezo katika watu. Samueli wa kwanza 16:7. Bwana aangalii kama vile wanadamu wanavyoangalia. So utaangalia vile walikuwa Mungu akimwambia Samueli kwamba yeye haangalii kama wanadamu. Wanadamu wanaangalia kwa habari za nje, lakini Mungu anaangalia kwa habari za moyo, si ndio?
Yes, sir.
Maana mwanadamu huangalia yaliyo machoni, bali Bwana anaangalia yaliyo ndani, anaangalia moyo. Amen.
Hallelujah.
So kiongozi anaona kile Mungu anaona. Kiongozi anaona kile Mungu anaona. Nafikiri hapo Samueli alirekebishwa mahali ambapo pia kama sisi kama viongozi tunahitaji kujifunza kutokea pale. Kama aliambiwa hivyo, inamaanisha mara nyingi viongozi huwa wanaona kwa habari za nje, si ndio?
Yes, sir.
So viongozi wanafaa waone kama vile ambavyo Mungu anaona ndani. Kiongozi anaona kile Mungu anaona. Akishaona anasema inawezekana, si ndio? So wakati wengine wanaona kabisa haiwezekani, wewe unaona kwamba inawezekana. Kiongozi anawekeza kwa watu kwa sababu anaona uwezo wao. Kiongozi anawekeza, yani unawekeza kwa watu kwa sababu unaona uwezo wao. Unajua kiongozi unafaa uwekeze kwa watu. Si kesho utakuwa watakutegemea wakati hauko kweli? Ha?
Kama Raila na ODM yake. Akaingia kwa serikali akasahau nyumba. Sasa wakati ametonoka kwa kosa mwelekeo, kakawanyika, si ndio? Pande moja wakaweka mzee kipofu. Pande nyingine ikawa
Kijana.
Eh?
Kijana.
Hata hiyo kijana ama hata ilikuwa tu ni kama haina mtu bado. Sasa mwisho wa siku iko hivi tu. Sasa kiongozi unawekeza kwa watu wako, si ndio? Unawekeza kwa watu wako. Kesho wakuwe viongozi pia, si ndio?
Yes, sir.
Kama wewe ni unafundisha neno la Mungu, kesho nao pia wakuwe walimu wa neno la Mungu. Anawekeza kwa watu kwa sababu anaona uwezo wao. Mfano, Yesu aliona uwezo wa Petro hata kabla hajawahi kufaulu. Yaani kabla Petro hajawahi kufaulu, Yesu alikuwa ameshaona uwezo wake. Hiyo tusomee Luke 5:8. Yesu aliona uwezo wa Petro hata kabla hajawahi kufaulu. Luke 5:8.
Luka 5:8. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, "Ondoka kwangu kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana."
Imeishia hapo. Mbele kidogo.
Mstari wa 9. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata.
Unaweza ona huo muktadha? Mnaweza elewa muktadha?
Yaani wakati Yesu anawaita.
Si walikuwa hawajafaulu kuvua samaki?
Yeah.
Yesu akamwambia,
Akawaita ili wawe wavuvi wa watu.
Nasema Petro usiku mzima hawajavua chochote, si ndio?
Yeah.
So Yesu alipokuja akamwambia watupe nyavu, si ndio? Huko kilindini huko, si ndio?
Yeah.
Kama ni wewe, jiulize swali, wewe usiku mzima, alafu mtu anakuambia tena, so utamwambia hata mchana huwa hatuvui samaki bwana. Hata tumeshachoka bwana, wewe acha tu tufanye siku nyingine. Lakini si unaona Yesu aliona kabla Petro hajafaulu. Yesu aliona mbele na akamwambia fanya hivi, na alipotii ilitimia, si ndio? Mnakumbuka hata wakati wa pesa kutoka kwa kinywa cha samaki.
Yeah.
Yesu aliona kuna hela kwenye kinywa cha samaki. Nenda tupa ndoano, samaki wa kwanza mwenye utatoa, angalia kwa ufungue mdomo, tafuta hela, ulete tutoe huku tulipe koti, mambo yaishe. Lakini hiyo si ni mzuri. Yaani Matthew kama kabisa kimeumana kabisa. Akamwambia Matthew njoo. Lazima tulipe tu hiyo rent. Toka hapa. Tembea tembea hivi. Ukifika hapo kwa mti kubwa. Hapo tu kwa mti kubwa uangalie tu kando hivi. Hapo tu kwa mtaro kando. Kuna kapasha kapo hapo. Chukua ulete. Matthew anaenda kwa imani, si ndio? Alafu anaenda anafika hapo, anatii maelekezo, anaangalia kile vile mambo vile nimesema, anaona kuna bahasha. Yaani bahasha yenyewe inapitwa na watu wanaona kama ni kitu tu kilitupwa hapo. Sasa anachukua hiyo bahasha analeta. Akishaanza kumwambia fungua. Anafungua. Thao ngapi ziko ndani? 17. Zimetosha rent? Yes.
No.
Pelekea cheki.
Mwalimu wa CRE alituambia tukipata pesa kama hizo tunapeleka police station.
Mwalimu yupi?
Achana na mwalimu wa CRE.
Wa CRE.
Oh. He said, sisi kwani zimetoka kwa mfuko ya nani?
As a Christian.
Hatujaona, si ndio?
Hata mtu alisema hiyo pesa ikiwa anaweza chukua pesa akupatie na umrudishie, hauna evidence ya kuonyeshana ni yako.
Unajua kuna njia mingi Mungu anaweza kubariki nazo.
Yes, sir.
Mungu hategemei njia moja. Hategemeangi njia moja.
Mtu wa taksi anaweza kubarikiwa hivi. Mfano, mtu wa taksi. Chukulia mfano, amebeba mzungu anarudi kwao for good. Na mzungu alikuwa amebeba vitita vitita vya pesa, vipunda vipunda vya pesa za Kenya, nini za kwao, dollars. Anarudi nazo wapi? Lakini hakuna stakabadhi hata moja ya kumtambua huyo mtu. So ghafla anakuharakisha kwamba ndege inafanya nini?
Nani?
Inaenda kumwacha. Sasa ile anachomoka ameenda, si alikuwa amekaa nyuma. So wewe ukarudi nyuma, ukaenda ukafanya shughuli zako, ukaenda ukaweka gari, ukaenda kwa shughuli zako. Alafu kesho yake unasema acha nioshe gari. Tikiri la kusema tu wacha leo nioshe gari. Ama wacha nichukulie mfano hata si kesho yake. Kesho yake kitu inatokea. Wewe sienda kwa barabara. Either ni mdhaifu katika hali fulani. So namaliza hiyo kesho, kesho nyingine gari liko tu umelipaka kwa plot. So baada ya siku tatu nne, nasema wacha nipanguse panguse vumbi angalau sasa niingie kwa barabara.
Nini?
Alafu unakutana na kipunda pale.
Kumbe kumbe aliacha dola.
So utaanza utarupeleka airport.
Ah.
As a Christian.
Utapeleka airport. Rudishie mwenyewe airport. Kuna siku moja nilibeba msichana hapa Sweetwater. Nikampeleka Shaki. Karibu hizo ile Rose walikuwa naishi. Sasa mimi nikamfikisha akashuka kaenda. Sasa kwenye ameenda mimi sijui. Lakini nikiwa tu nimekaa hapo sijatoka, ninahisi nataka kutoka, nahisi hisi kama huku nyuma kuna kitu iko kwa hii kiti hapa nyuma. Kushikashika hivi nikashika muffin. Kuangalia ndani iko na chacha ya simu. Chacha na kebo yake. Sasa nashindwa nitamtoa wapi msichana wa wenyewe? Tutatafutanaje? Na tulipatana kwa barabara. Mimi baba alinisimamisha kwa barabara. Sijui anakoenda na sijui alikuwa anatoka wapi. Sasa ningefanyaje?
Na hukuwa na chaja kwa simu.
Nakumbuka saa hiyo ilikuwa saa 1.
Na
Giza liko tayari.
pande ingine hauna chaja.
Haya, mwingine mnajua hizi nini za kuweka makoti ndani? Hizi nini za mtu anaweka koti zake ndani.
Hang. Hang.
Yenye na hii kinguo ya unaweka ndani, unaweka kwa anga alafu unavalisha hii nguo unaweka zipu hivi.
Yeah.
Umejua?
Yeah.
Nikabeba mtu kutoka Kangemi kumpeleka Delta hapo 46. Kamuingisha kwanza, njia nilimuingisha ni ile ya mawe mawe. Ukiwa kwa Delta hapa hivi kanje kama mawe mawe ka.
No.
Nikamuingisha hivi. Nikatoka huko mpaka karudi Kangemi. Kufika Kangemi ameacha hiyo nini yake hapo nyuma. Na si kwamba nimeikalia. Imekaa hapo nyuma na haikuanguka.
Eish.
Lakini nikajua ni yake, nikamwekea, nikampea kesho yake. Sasa unaona huyo amejulikana. Sasa huyo mafi nikajiuliza kusema tu kweli, nitatoa wapi huyu msichana? Na nilikuwa ningetie tu hapo na mngojea atarudi. Na obvious hatakuwa na ufahamu wa kurudi kwa sababu anajua once mtu amekufikisha anakuanga amepinduka akia.
Yeah.
Akia. Wewe urudishange. Je, mpaka watu wamekuwa wajinga. Mtu anaenda anakuta punda la hela, anachukua anapeleka kwa police station. Yaani watu ni wajinga.
Hata mwingine alirusha kitu kwa ingine kare, mzungu alihama akaacha pesa kwa nyumba, nyumba inabomolewa. Kwa ceiling, tunaona venye mnaingia kwa ceiling mkitoa zile mawaya nini na nini. Sasa yeye bahati mzuri alienda akaangukia bag kama hii.
Ona.
Bwana ndani bwana milioni 2 anapelekea muhindi, anaambia muhindi tulisahau pesa yako hapa. Ish, watu walimwambia yeye sasa wewe utakufa tu maskini sasa. Utachukuaje pesa? Hii hata nimwambie hata ilikuwa hata ungenawa, ni kusonga ungesonganga ukienda.
Utakatifu ndio.
Na hii shida ya kupeleka police station haina tofauti juu polisi pia wataenda tu kukula.
Watakula.
Kwanza na hata anaweza kupiga risasi.
Usikuwe na evidence.
Kwamba yani wewe ni mjinga na mjinga na mjinga. Toka kabisa na hutawahi fanikiwa. Sasa wale watauliza, watembeze hii pesa ni za nani? Umewapelekea hela wakuite mjinga, wapaki wakawane hela.
Basi alitudanganya.
Kuna mahali pa kuweka utakatifu na kuna kwingine itabidi wakusanye.
Ai, alitudanganya.
Kuna kwingine itabidi wakusanye.
So tukaja tumalize kusema Yesu aliona uwezo wa Petro hata kabla hajawahi kufaulu. Yaani wakati wa kuvua samaki Yesu aliona kabisa Petro atafaulu. Maana tunaona kuja kupata samaki zile nyingi ni sawa na vile ambavyo mtumishi anaweza kusema kwamba Matthew, ninaona ukipata kazi ya mshahara mzuri. The same same tu na kile ambacho huyo anafanya biashara, Petro anafanya biashara ya samaki. Usiku mzima hawajapata kitu. Huoni kabisa hiyo ni hasara. Siku imeenda bure. Alafu siku hiyo hiyo tu imeisha hivyo bure, mchana mchana hapo mnaenda mnasababishiwa mnapata masamaki nyingi. Hizo si milioni ya pesa. Yeah. So swali ni nani unamuona kuwa mshindi ambaye wengine hawaoni? Hilo swali unaandika tu kama kiongozi. Wakati unafanya study ni vizuri unaweza kusoma swali kama hilo alafu ujijibu. Ni nani unamuona kuwa mshindi ambaye wengine hawaoni? Maana kwenye watu ambao unawaongoza mpaka kuna mtu unaweza ona atafaulu, unaweza ona kitu kwenye maisha yake ambacho watu wengine hawakioni. Hitimisho letu ni kumalizia, Mungu haonyeshi kiongozi kwa ajili yake mwenyewe. Mungu haonyeshi kiongozi kwa ajili yake mwenyewe. Anaonyesha kwa ajili ya watu wake. Mungu anapokuwa anakuonyesha kitu ndani ya kundi lako, si kwa ajili yako, ni kwa ajili ya watu wake. Hakuonyeshi kwa ajili yako tu, ni kwa ajili ya watu wake. So leo chagua kuona, kesho chagua kuongoza. Haleluya.
Amen.
Unachagua kuona ili kesho niongoze vyema. Maombi. Sema, Bwana nifungue macho yangu
Bwana nifungue macho yangu
Bwana nifungue macho yangu kuyaona
kuyaona yale
kuyaona yale
yale
unayoniambia.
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 Aya, andika haya maswali matatu. Andika haya maswali matatu. Haya maswali ni ya majadiliano, ya kujadiliana kwenye kikundi. Ni maono gani Mungu amekuonyesha? Ni maono gani Mungu amekuonyesha ambayo unahitaji kuyasema kwa kikundi yako? Ni maono ngapi Mungu amekuonyesha ambayo unahitaji kuyasema kwa kikundi chako? Ni maono gani Mungu amekuonyesha ambayo unahitaji kuyasema kwa kikundi chako? Namba 2. Ni watu gani unahitaji kuwaona kama washindi? Ni watu gani unahitaji kuwaona kama washindi? Ni watu gani unahitaji kuona kama washindi? Namba 3.
Tunawezaje kujifunza kuona kama Eli? Tunawezaje kujifunza kuona kama Eli? Eli aliona kitu kwa mtoto Samueli, si ndio? Eli aliona kitu kwa mtoto Samueli na akajua kabisa huyu ni mtumishi wa Mungu, si ndio?
Yes, sir.
Tunawezaje kujifunza kuona kama Eli? So tunaomba na kupokea kwamba Mungu atujalie kuona zaidi, si ndio?
Yes, sir.
Watu ambao unakuwa unawachunga, at least ujue kuna mambo ukiona utakuwa unawatamkia mpaka yakuja kutokea. So somo limekuwaje?
Wow.
Imekuwa nzuri.
Wonderful.
Sasa tumepika tu tatu. Tukija next mkesha tutaanza ya nne. So mtanisabia tu hapo kwamba tutaanza na ya nne. Kuna mambo mazuri mbele hapo kwa sumaku ndio nataka tufike. Utafurahia sana hapo kwa sumaku sana. Kiongozi ni sumaku. Itakupendeza sana. Sasa tutaendelea kuanzia pale kuchambua pole pole. Tukimaliza haya mambo 22, najua utakuwa at least itakuweka mahali, na nina imani kwamba utakuwa mtu bora zaidi ya vile ulivyo. Amen.
Amen.
Utakuwa Mungu atakusaidia na mambo yako mengi ya kujifunza kanisani kabisa. Maana kanisa linahitaji kuwa na structure mzuri. Wakati mwingine tunapoendelea kujifunza unakuta mtu anauliza swali. Watu wengi makanisani, maombi ya makanisa mengi yanaomba maongezeko, si ndio? Huwa yanaombea maongezeko, watu wakuja wengi. Sasa swali linajitokeza hivi, saa hii sisi tunaomba tuongezeke.
Yeah.
Sasa sikia swali, tunaomba alafu Sunday tuletewe watu 300. Tuko na mahali pa kuwaweka? Mfano tuna mahali pa kuwaweka?
Hakuna.
Tuko na capacity ya kuwahold?
Bado.
Tuko na watu wangapi wa kuona Wakenya? Wawili. Kama wawili, si ndio? Wa kuongelesha Wakenya. Wataongelesha watu 300. Yaani swali linakuwa tu rahisi. Watu wengi wanaombea, lakini mko na structure mzuri, mumeweka structure mzuri ambayo inaweza, maana tutakuja kujifunza kwenye uongozi wetu hapa hata namna ambavyo Wakenya wanafaa wakaribishwe. Mkenya asipohisi kwamba amekaribishwa vizuri, anaweza rudi?
Hawezi.
Hawezi rudi, by the way. So kuna namna ya kukaribisha mgeni mpaka ahisi kwamba ako katikati ya familia, mpaka asahau nyumbani. So tuna vitu nyingi ambazo tunahitaji kujifunza kwenye kanisa. Ndio wakati ambapo kanisa lina grow, kanisa liwe na uwezo. Maana makanisa mengi ambayo yanaombea ukuaji wa watu hayana uwezo wa kubeba watu wengi.
Nilisikia mchungaji mmoja alikuwa anasema, ndio alikuwa amehamia kwa venue mpya, so alikuwa ameona church yake iko sawa. So yeye kitu tu alikuwa anataka ni maongezeko. Ameona space iko. So anasema ika happen kuna mtu mmoja maarufu, sijui ni mwimbaji wa gospel ama ni mhubiri, akawa ametembea kwa mji. So wakiwa akitembea huko akamshtua akamwambia, "Pastor, niko around." Akamuuliza, "Unaweza kuwa na time tutembelee kanisani?" So akaconfirm, alafu akamwambia ya kulingana na schedule yake ameona anaweza faulu kuattend. So hiyo wiki akatengeneza flyer, akatangaza huyo mtumishi wa Mungu atakuwa around. Anasema Sunday wale wenye walikuwa nje walikuwa wengi kuliko wenye walikuwa ndani ya church.
Anasema alijua hiyo siku macho yake ilifunguka, akajua shida yake sio maongezeko. Juu vitu mingi ziliruka kwa akili yake.
Very good. Ndio hiyo.
Ndo zilikaa, ndo akajua shida yake sio maongezeko.
Yes.
Shida yake ni structure ya kuhandle hao watu.
Ndio hiyo.
Anasema Mungu anaweza kupea maongezeko, lakini ile maongezeko yenye Mungu anakupea akiweka kwa mikono yako uko na capacity ya kuwa handle, kuwakuza na kuwafikisha penye Mungu anataka wafike.
Yes. Yes.
So akachange maono yake. Akaanza kuomba structure. Baadaye anasema amekuwa serious na structure ya church kuliko maongezeko.
Yes. Mmesikia sasa? Na ni kweli. Ni vitu ziko true. Mnaweza ombea maongezeko yakakuja. Nakumbuka tukiwa kwa hiyo room ndogo, mnakumbuka tukiwa kwa hiyo room ndogo ilifika mahali watu wakajaa mpaka tukaaibika mahali pa kuwaweka.
Wenyeji wakakaa nje.
Baadaye saa hiyo ulikuwa unaomba wasiendelee kukuja kwa sababu aibu inakuwa. Ukweli. But kama hamjapanga structure vizuri ya kuhold hao watu, mtafail, mtaaibika. Mchungaji number one, watu watumwa wameongezeka. Hela zinaweza kuwepo na zikuvuruge akili. Huo tu ndio ukweli. Ukuta sasa kiburi kimekuingia. Mtu ambaye alikuwa tu mnyenyekevu. Watu wakishaongezeka, kumbuka vita pia vimefanyaje? Humo humo ndani ndio vita vinatokea.
Hata mashida zimeongezeka. Ulikuwa unasuluhisha ndoa ya watu wawili.
Sikia sasa.
Sasa unaanza kusuluhisha ndoa ya watu.
True, wewe si lala sasa. Watu wakiongezeka, kumbuka kuna wasomi humo ndani wamekuja na ya kwao. Ulikuwa tu na peace, lakini wamevuruga amani kweli kweli. Yaani ndio unasikia structure ya church. Maana kuna vitu vitainuka ambavyo kama huna capacity, kama ni mtu wa hasira, by the way, kama bado una hasira, alafu kanisa limejaa maji, utahold na hasira yako? Watoto wa Sunday school, kanisa likiongezeka, nao wameongezeka.
Hata classes hatuwezi fanyia hapa sisi wote.
Eh? So kuna vitu. Kuna vitu.
Nilikuwa nasikia mchungaji mmoja alikuwa anaonya vijana kanisani. Sema yeye kila wiki anatoka nje anaenda kufanya uinjilisti. Anavuna watu analeta church. Alafu kuna vijana wanaitana wanajileta church. Wanakuja kuchukua wasichana wenye wamevunwa wameleta church.
Eh?
Anawapea mimba. Sasa alikuwa anasema yeye atapelekwa tu kwa polisi. Alikuwa analeta shida sana kwa mtandao. Sasa kanisa imejaa, kila mtu ako huko, so watu wanaitana. Kuna wenye saa wanakuja, sio kama wageni. Wanakuja kuwinda.
Anavuna wasichana tu peke yake.
Sasa si baadhi ya wale wasichana wenye wamevuna, wavulana wanaitana, ile church inakuanga na wasichana. So wanaenda huko.
Eh? Kwa sababu kanisa likiongezeka, wanarika pia watakuwemo, si ndio?
Na watu wanakuwa huko, wale wenye wako na sura mzuri, sura mzuri sana, watu wako huko ndani.
Kuna mwingine anasema mahali, "Stop trying so hard to be seen when God wants you hidden." Kuna watu Mungu anataka bado awafiche, lakini hao watu wanataka Kujiexpose mapema.
Platform.
Atuma unajiexpose, hivyo ndivyo unajiexpose kwa adui. Na kuna wakati Mungu anataka kutengeneze, Mungu akutengeneze mpaka ifike mahali sasa Mungu aanze kuonyesha. Sasa kuna watu wengi duniani wanataka, wanatolewa mafijoni mule, wanataka waonekane mapema kabla ya wakati. Mungu atusaidie.
Mchungaji mmoja ameshauliza wala wahubiri wenye wanataka kutrend. Sasa umeshaamka asubuhi moja hivi ukajiuliza utafeel aje ujipate uko mitandao yote, uko huko umetrend, alafu kuna kila aina watu wanasema ni mhubiri wa uongo, wengine wanasema kama Pastor nani sahi, Pastor Harrison Ng'ang'a. Nimeona wanawake wengi sahii wanajitokeza, wanasema wamekuwa na mahusiano na wao. Sasa nauliza unaweza handle kitu kama hiyo? Ndio kutrend sio mbaya, unaona kama ni kitu mzuri. Lakini unaweza imagine umeamka siku moja uko kila mahali, watu zaidi ya milioni na maelfu wanakuona sasa kama mhubiri wa uongo. Wengine wameinua stories zenye haziko wamekuweka online.
Zinakujia tu wewe peke yako.
Sasa zingine kukua online, yani kukunini, kutrend sio mbaya, but jenga capacity kwanza. Kuwa na capacity hata chochote kikufanyia ukuwe na uwezo wa kuhandle na kustahimili.
Kuna, hebu nisome hizi ni, lakini hatujifunzi, ni wakati tu mwingine. Kuna mtu anaandika hivi: "What pastors go through that members didn't know." Sasa Matthew, kama unatamani kuingia kwenye huduma, hizi ni baadhi ya mambo. Sikiza, tumesema what pastors go through what members don't know. Many church members see the preaching, smiling and leadership, but they often don't see the height and weight their pastors carries. Here are some realities pastors quietly face. One, spiritual battle. Sitaki kuelezea chini yake. Two, emotional battle. Three, loneliness at the top. Four, financial pressure. Five, criticism and mistrust, yani misunderstanding.
Or misunderstanding.
Misunderstanding.
Yeah. Number six, family sacrifice. Seven, pressure to be perfect. Unajua hii mambo inaanza kuinuka saa hiyo. Number eight, carrying vision alone. Unaona mpaka hata mtu wa kubeba naye hakuna na tayari umeshaingia huko ndani. Haya, kuna ingine nasema 10 realities every pastor must accept. One, ministry will cost you personally. So ukiingia usifikirie tu kutakuweko na watu ambao watakuwa wanakuambia mchungaji, kila kitu ni nywe. We. Two, you will encourage others while fighting your own battles. Sasa ile una encourage watu, unaweza fikiria wewe hupitii chochote. Number three, loyalty will be tested. Number four, your character and motives will be misjudged. Number five, your family will face unfair battle. Six, those you raise may rise against you. Sasa hiyo umeshaingia kwenye huduma. So haya ni mambo ambayo kila mchungaji anafaa accept. Once uko kwenye uchungaji. Number seven, not every will celebrate your calling. Sorry, not everyone will celebrate your calling. Na si ni kweli?
Yes, sir.
Number eight, division is one of ministry greatest battle. Kunakuwa na division kanisani. Na wewe tu ndio unafaa ufanye nini?
Suluhisho.
Number nine, gratitude is rare. Number 10, your reward must be grasped. Unaona haya mambo? So kuna mambo mengi ambayo ndio nikasema kiongozi anafaa awe msomaji, aendelee tu kusoma, aendelee tu kusoma, ndio haya mambo ikusaidie.